Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini mchague mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida aina yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Inakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana mihemuko, tuepuke sana dawa za kununua, ni hatari sana. Na waomba waganga inshallah, tuepuke sana kufanya vitu haraka haraka, kuwarahisisha kazi ya tiba, kwamba tiba ni rahisi. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Kama kuna kazi ngumu ni kazi ya tiba. Inshallah tupime kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Ukiwa ndugu yako ana kifafa, karogwa kifafa. Unajua vifafa viko vingi sana, karogwa kifafa. Ndugu yako amerogwa kifafa kweli kweli, maskini ya Mungu, kishateseka sana, kataabika sana, kateseka kweli kweli. Sasa ili umtibie, kwanza pima ili ujue ni kifafa cha kurogwa. Hiyo ni hatua ya kwanza, usifanye tu, hapana. Ukishajua ni kifafa cha kurogwa, je, wakati anaanguka siku ya kwanza alianguka sehemu gani? Hivi ni vitu vya kujua kumtibu mtu wa kifafa. Ukishajua ni sehemu gani, alafu sasa kitu cha pili, chukua kimvuli cha mgonjwa, kisha chukua na mchanga wa kimvuli sehemu aliyoangukia. Mfano, kama kaangukia chooni, chukua mchanga wa chooni. Kama kaangukia sehemu yoyote kwenye mafiga ya moto, kwenye jiko, kama ni njia panda, kama ni sokoni, chukua mchanga wa pale, sehemu yoyote tu, haijalishi mpaka ni sehemu ambayo yeye kaangukia. Kwa hiyo hata kama ni mbali yupo, basi chukua tu sokoni popote, au chukua jikoni popote, kwa sababu inawakilisha sehemu aliyoangukia mtu. Baada ya hapo, chukua ngozi ya simba. Chukua ngozi ya simba, zipo inshallah, ukitaka unapewa. Tuandae vitu kitaalamu ndugu zangu, tuache haraka haraka. Wala tiba sio rahisi, tiba ni kazi ngumu sana ili mtu afanikiwe. Chukua ngozi ya simba, ukihitaji unapewa tu bila shida, unatumiwa inshallah, wala sio kosa kuwa nayo ukiwa na taratibu, fuata taratibu na sheria, sio kosa. Kwa hiyo inshallah zipo na ipo, ukitaka tu inshallah na kutumia ipo. Kwa hiyo inshallah unafunga hivyo vitu humo, kimvuli cha mgonjwa unafunga na mchanga sehemu alipoangukia. Ukishafunga hicho kimvuli chako vizuri, alafu unaweka na unaweka na mvuje kidonge. Chukua mvuje wa kidonge, pasua mvuje wa vidonge, hata vidonge vitatu hivi, vipande pande vidogo vidogo, weka kwenye hiyo azima. Baada ya kufunga azima yako, unakwenda kuizika jalalani siku 3. Siku ya 4 unakwenda kutoa azima yako, unakuja kumfunga mgonjwa sehemu yoyote ya mwili wake, ima awe nayo popote pale. Ndugu yangu, tatizo linapona kabisa, yaani tatizo linakwisha kabisa na halitarudi tena. Baada ya hapo sasa anatumia dawa za kusafisha na kumkinga. Ukishamkinga inshallah, unatengeneza sasa nyota yake ikae vizuri, anarudi kwenye kazi yake, hata kama alikuwa miaka 20, miaka 10. Hii anamaliza tatizo kabisa la kifafa na anatembea bila shaka inshallah. Ndugu zangu, Sheikh Igwe, kutaka na kufanyia popote ulipo, nipa tu majina na taratibu zote na kufanyia bila tatizo lolote. Alhamdulillah.